Familia moja ya mjini Kakamega inatafuta haki baada ya binti yao wa miaka 10 kunajisiwa na kunyongwa hadi kufa na wanaume wawili. Binti huyo alizikwa miaka 3 iliyopita baada ya familia hiyo kukosa kupata haki kufuatia tukio hilo. Wamepata agizo la koti la kufungua njia ya kufukua mwili huo na kuanzisha uchunguzi upya. Kila siku ni visa vya mauaji, unajisi na dhuluma nyinginezo zisizoandikika katu wala kusomeka, hususan ubakaji.
Name is Isa Mahmud.
The samples we got, they are good samples. So.
Ikiwa ni baada ya miaka 3 baada ya mazishi, wazazi wake wanasema kuwa ni mwanga, ambapo wanaona kuwa baada ya kesi hii kufufuliwa hivi leo na kuanza kufanywa upya, wana matumaini ya kupata haki yao. Ni wazi kuwa idadi ya visa vya uhalifu na dhuluma za kijinsia vimekuwa vya kiwango cha juu zaidi ikilinganishwa na miaka ya zamani.
Kurudi around saa 10 nikapata mtoto hayuko. Kwanza kutafutana na mtoto sikumpata, ndio nikapiga ripoti police station ili wanisaidie kutafuta, lakini wakaniambia tu nitafute mwenyewe. Siku 2 ikaisha, ndio mtoto akapatikananga Friday around saa 10 kama ameuawa, amenyongwa, ametupana, alikuwa amefanyiwa mambo mbaya.
Mtoto alifungwa mdomo, mapafu ya kupumua ikapasuka, fungwa mdomo na mapua na akarepiwa. Tukaenda kwa ofisi ya huyo askari alikuwa anafanya hiyo kesi, akanituma nikuje na mama kesho yake. Tukaenda na mama tukashinda hapo kutoka asubuhi mpaka saa 8, tunapiga simu hashiki na haji. Sasa tukashindwa sisi, tukakuja tu nyumbani tukaendelea tu na maisha kawaida.
Ni chimbuko la vizazi vipya vya uhayawani wanaozua tumbo joto miongoni mwa wakazi, vizazi vinavyoua na kuteka nyara, kinachojumuisha vijana wadogo, vizazi ambavyo ni kama kwamba polisi wameshindwa kuvidhibiti. Usikose kujiunga nami mwanahabari wako mpekuzi Ijumaa hii saa 2 usiku ni kupasulia mbarika kiutendeti. Michael Sifuna, Pendo TV.